Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri inayokwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Tulipoishia toleo lililopita, tuliishia pale ambapo Godi alifanikiwa kubaini kuwa ni kweli Bi Husna alikuwa ameathirika na alikuwa akitumia vidonge, na katika dakika za mwisho alifanikiwa kumpiga risasi Bi Husna. Lakini wakati huo huo mlango ukawa ukigongwa. Tuendelee. Godi akaanza kusogea taratibu kuelekea mlangoni, lakini akasita kidogo na kusimama. Mlango ukaendelea kugongwa kwa nguvu zaidi. Akaamua kuiweka silaha kibindoni na kusogea na kisha kufungua mlango. Alipofungua tu mlango, macho akakutana moja kwa moja na mtoto wa Bi Husna. Mbona kama nimesikia mlio wa risasi huku? Mtoto wa Bi Husna akamtupia swali Godi. Licha kuwa alionekana dhahiri, bado alikuwa ana kilevi kichwani kwa kiasi fulani. Amna, kuna mzigo ulikuwa juu ya kabati ndo umeanguka, itakuwa pombe bado inakusumbua wewe. Godi akaongea huku akijichekesha kidogo. Amna, kichwa kiko vizuri ikiwa na Mtoto wa Bi Husna akaongea na yeye huku akijichekesha na kuondoka kurudi chumbani kwake. Muda huo huo Godi akiwa anaendelea kulia, mara simu yake ikawa ikiita. Alipoitazama akagundua kuwa ilikuwa ni simu kutoka kwa baba yake. Ni baba yake alikuwa anampigia. Akajua tayari lazima mama atakuwa amehisi kuwa yupo katika hatari, kwani imekuwa ni kawaida mara nyingi anapokuwa kwenye wakati mgumu, basi mama huwa anawapa shida sana kule kijijini, licha ya kuwa alikuwa na matatizo kidogo ya akili. Akaitazama kwa muda kidogo simu, lakini akasita kuipokea na kuitoa sauti, kisha akairudisha mfukoni. Haikuchukua muda sana, mara baada ya mtoto wa Bi Husna kuondoka, Godi akarudi kwenye sefu ya siri ya Bi Husna, akachukua kiasi kikubwa cha pesa za Kitanzania na baadhi ya pesa za kigeni, yaani dola, akaziweka juu ya meza na kupaki nguo zake kadhaa. Akavaa buti yake maridhawa kabisa ambayo alikuwa akiipenda kuvalia jinsi, lakini wakati huu akachukua na bastola nyingine na kuiweka kibindoni, ile aliyokuwa ameitumia kumpiga risasi Bi Husna akaichukua na kumshikisha, mara baada ya kufuta alama zake za vidole ili kupoteza ushahidi. Lakini alikuwa akifanya haya huku mwili wake wote ukitetemeka. Kuna wakati akakaa akalia sana na kuona maisha yake yameharibika kabisa ndani ya muda mfupi tena. Wakati huu maisha ya kifahari aliyoishi na Bi Husna hayakuwa na nafasi tena, lakini moyo wake ukamuuma sana alipowakumbuka wazazi wake. Kipenzi cha moyo wangu Lina, nisamehe, nimeshindwa kuvumilia, upone kwanza, akajisemea, hasa alipokumbuka kuwa Lina ambaye alikuwa bado yuko hospitali tena akitibiwa na Bi Husna huyu huyu mwanamke alimpiga risasi kwa mkono wake mara baada ya kuhisi kuwa lazima atakuwa amemwambukiza virusi vya ukimwi. Akamtazama Bi Husna aliyekuwa amelala chali kitandani, huku damu yake ikiendelea kupambana kubadilisha rangi ya mashuka. Muda ule ule akaamua kubeba begi ili atoke. Alipofungua tu mlango ili kutoka, akasikia sauti ya Bi Husna akimuita Godi. Godi akageuka akiwa ametaharuki na kumtazama Bi Husna pale kitandani. Bi Husna ambaye akanyosha mkono wake wa kushoto na kutamka please. Aliongea kwa shida sana huku akiwa amemnyoshea mkono Godi. Ilikuwa ni kama ishara ya kuhitaji msaada kutoka kwa Godi na kumhitaji Godi asiondoke.
Godi akabaki akiwa ameshikilia kitasa huku akimtazama Bi Husna kwa mshangao, huku begi lake likiwa mgongoni. Yaani wewe umeniharibia maisha yangu, leo nataka nikusaidie tena. Kwa nini hukuniambia ukweli kwa wewe ni mwathirika? Kwa nini? Godi akajikuta akiongea na kulalamika akiwa ameurudisha tena mlango. Bi Husna bado alikuwa kitandani, damu ilikuwa ikimvuja akiwa na hali mbaya sana. Chozi pekee lilitosha kuonyesha ni jinsi gani alikuwa kwenye machungu mpaka wakati huo, licha kuwa alihusika katika mauaji ya Miriam na hata Justin. Hata Godi alilitambua hivyo. Alikuwa akimpenda sana Godi, lakini alikuwa akimpenda sana Godi. Ulikusudia kuniua, sio? Leo mimi nakumaliza wewe. Nipo tayari hata mimi nifie hapa. Akiwa akiongea Godi huku akitetemeka na kutoa tena bastora aliyokuwa ameiweka kibindoni. Alikuwa amesahau kuwa kuna bastora ambayo alikuwa amemshikisha mkononi Bi Husna ule wakati akiwa anajiandaa kutoka ili kuficha ushahidi. Kabla hajafanikiwa kuichukua bastora yake kibindoni, tayari Bi Husna, mwanajeshi na mpelelezi au shushushu wa siri wa CIA, alikuwa amefanikiwa kuikamata bastora yake na kumwamrisha Godi kuacha alichokuwa anataka kukifanya. Risasi aliyokuwa amepigwa na Godi ilikuwa imetua katika bega lake la kulia, licha ya kuwa uwezo wake ulitatanisha sana, ulikuwa ni wa juu sana Bi Husna kuliko hata alivyoonekana, wala mwili wake mkubwa na umri wake uliosogea kidogo. Alipomwamrisha Godi kutulia, Godi akawa ametulia huku akinyosha mikono yake kwa hofu, sababu hakuyazoea haya. Lakini Bi Husna alikuwa ni mzoefu katika mapambano ya risasi na kuua watu wengi sana katika utekelezaji wa majukumu yake. Tafadhali Godi, naomba usiondoke, nakupenda sana. Wewe ndiyo mwanaume wa maisha yangu. Ni kweli nakiri, nimeathirika. Najua umeshajua kila kitu kunihusu. Ni kweli mimi ni undercover wa CIA, lakini nakupenda mno. Nilishawahi kukuambia Godi wangu, nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Nipo tayari kugombana na mtu yoyote kwa ajili yako. Yote hayo niliyafanya, niliyafanya sababu nakupenda. Tumaini langu lilobaki ni wewe Godi, sina tumaini lingine. Bi Husna akawa akiongea kwa uchungu, licha kuwa Godi uso wake bado ulionyesha hasira na chuki ya hali ya juu. Unasemaje mbwa wewe? Yaani umeharibu maisha yangu alafu useme unanipenda. Nitawaeleza nini wazazi wangu wakanielewa? Wakati Godi akiongea kwa uchungu na hasira, mara mlango ukawa ukigongwa tena. Bi Husna haraka akaifunika bastora yake pale alipokuwa amelala, huku akimruhusu Godi kwenda mlangoni. Godi akasogea na kufungua mlango. Alikuwa ni mtoto wa Bi Husna tena. Bro, unanificha, lakini huku ndani hakuko salama. Mtoto wa Bi Husna alikuwa akiongea huku akiwa serious kidogo wakati huu. Na wakati huu hata mtoto wa Bi Husna alikuwa ameshika bastola naye mkononi. Amna, kuko salama. Amna, hakuko salama, unanificha. Mtoto wa Bi Husna akaita mama. Bi Husna akaitika kwa sauti ya chini kiasi kwamba hakuweza hata kusikia. Alafu kwa nini umevaa begi saizi? Kama ni salama hakuna shida. Mtoto wa Bi Husna akamuuliza swali Godi. Ni kweli Godi alikuwa amevaa begi mpaka wakati huo, kwani alikuwa anajiandaa kukimbia. Mtoto wa Bi Husna akawa anaita mama kwa sauti ya juu na kumsukuma Godi, huku akiingia chumbani kwa Bi Husna ambako alikuwa akiishi na Godi. Godi kuona hali ile, ukizingatia mtoto wa Bi Husna naye pia wakati huu alikuwa ameshika bastola pia, hapa akaona ni wakati sahihi wa miguu yake kumwokoa.
Akakimbia haraka kwenda nje. Mara baada ya kijana wa Bi Husna kuingia chumbani na kuona mama yake anavuja damu, naye akawa akitoka mbio kumfuata Godi. Akajua lazima Godi ndo atakaye amehusika. Kwa nini akimbie? Alipofika mlangoni ndio wakati Godi alikuwa anaruka fensi. Mtoto wa Bi Husna akapiga risasi ilikuwa karibu kabisa kupasua kichwa cha Godi. Ikapita pembeni na kutoa sehemu ya nywele zake Godi. Godi akaruka fensi na kutokomea gizani huku akiwa na hema kwa nguvu mno. Haikuchukua muda sana, hata majirani wachache wakawa wamekusanyika, huku wengine wakichungulia madirishani. Kutokana na mlio wa risasi wakaogopa kutoka. Godi alipotoka Sinza akawa akikimbia, akaingia njia ya chuo cha sheria huku nyuma mpaka mawasiliano, ambapo akashika njia ya bondeni kwenda kinjia kinachoelekea Ubungo. Wazo kubwa lilikuwa ni kuikimbia Dar ndani ya usiku ule ule. Alipokuwa anakimbia na kuingia eneo la Ubungo, huku anatembea wakati mwingine kwa wasiwasi sana, akaitwa na askari wa doria walikuwa wanakatiza maeneo ya Ubungo ndani ya usiku huo. Nadhani walimtilia shaka kutokana na kuwa alikuwa mwenye hofu iliyoweza kuonekana dhahiri. Kijana simama, akaamrishwa kusimama. Gari ya polisi ilikuwa mita chache sana kutoka ambapo Godi alikuwepo kwa wakati huu. Hofu ikamwingia zaidi, hasa alipokumbuka kuwa alikuwa na bastola ambayo ilikuwa ikining'inia kiunoni, ili aliichukua katika sefu ya Bi Husna. Hapa nafsi ikamsukuma kukimbia, akahesabu 1, 2, lakini tena akasita. Tunaongea na wewe, unadharau jeshi la polisi eh? Hapa Godi akawa mpole moyoni, akajisemea basi bwana, litakalokuwa na liwe. Akaanza kusogea taratibu kulifuata gari la polisi. Askari wawili waliokuwa na silaha walikuwa tayari wamekwisha kuruka kutoka ndani ya gari. Godi akaanza kusogea taratibu kulifuata gari. Askari mmoja akaendelea kumkaribia. Changamka! Alipolikaribia gari, askari mmoja akamsogelea na kumuuliza, unaenda wapi saizi? Si unaona nilikuwa naingia stendi mwenyewe? Godi akajibu kwa ujasiri kidogo, licha ya kuwa alikuwa na hofu. Unaongea na jeshi la polisi, acha kiburi kijana. Aya, shusha begi hilo. Godi akawa kisita kushusha begi, lakini akalishusha. Umeweka nini humu? Askari akamuuliza Godi. Godi hakuchelewa kujibu. Kuna nguo. Aya, fungua. Hapa Godi akapata wasiwasi kutokana na pesa nyingi ya kigeni iliyokuwemo mle ndani ya begi. Akajua ni lazima watamtilia mashaka. Fungua begi. Askari mwingine akasikika, ebu afande, research kwanza hili lisije kuwa lijambazi. Hapa Godi akajiwazia, nimeisha hapa. Akaamrishwa kunyanyua mikono yake juu, huku askari mmoja akisogea kumkagua. Godi jasho likawa likimtiririka, akawaza juu ya silaha aliyoificha kibindoni, ataeleza kwa nia nini na ameipata wapi hasa, na ukizingatia hata alikoichukua ameacha matatizo pia. Bi Husna ndiye angeweza hata kumsaidia katika hili. Hapa akavuta pumzi ndefu na kuishusha, kisha akanyanyua mikono yake juu. Askari akawa akisogea kumkagua. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri nayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe,